Ifuatavyo.
Utanipa baadaye nionje picha yako, baadaye utanigia picha sawa?
Mkuu wa gwaride ni Kapteni Jacob Dawson Simkoko akisaidiwa na Luteni Agustino Kagusa. Adjutant wa gwaride ni Luteni Jefta Mnyema na Sameja gwaride ni afisa mteule daraja la pili mteule John Abel Kaumbu. Uongozi wa vijana. Mkuu wa gadi ya kwanza wavulana. Gadi hii inaongozwa na Recruit Elia Lucas Sanga. Kikundi cha kwanza kinaongozwa na Recruit Elasto Yotham Chilongola. Mkuu wa kikundi cha pili ni Recruit Kaspari Kenneth Ngonyani. Sameja wa gadi ni Recruit Usna Yasini Sebabiri. Gadi ya pili wasichana inaongozwa na Recruit. Gadi ya pili wasichana inaongozwa na Recruit Patriciani Asteli Dule.
Mgeni rasmi, tayari gwaride limeshabadilisha mwendo kutoka mwendo wa pole kwenda mwendo wa haraka, na kinachoonekana hapo sasa, vijana hawa ambao muda mfupi ujao kama itakupendeza utatamka tamko rasmi juu ya kufunga mafunzo yao rasmi. Wale ambao wako pembeni ya uwanja wanawashangilia wenzao kwa jinsi ambavyo wanafanya vizuri kwa usahihi kabisa wa vitendo. Japo mafunzo yao yalikuwa ni ya muda mfupi sana, lakini kupitia umahiri mkubwa wa walimu wanaopatikana 823 kikosi cha jeshi, vijana hawa unaweza ukadhani wamepiga mafunzo kwa muda miezi 6, lakini muda mfupi sana, hata miezi miwili haikufika, lakini cheki walivyo sahihi. Ndio maana wenzao wanawashangilia. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa kwa mujibu wa sheria operation uchumi wa kati, wanavokanyaga kama wamevaa combat, unaweza ukafikiri ni sherehe za uhuru, wako uwanja wa Taifa hawa, lakini kumbe ni vijana kabisa hawa ambao ni wa mujibu wa sheria operation uchumi wa